Pando asilolipanda baba yangu litang'olewa.
Wewe ambaye unakuja kwa Mungu wetu sisi tunayemwabudu, labda Mungu mwingine wa kichawi huko, lakini kama Mungu wetu sisi unakuja kanisani bila sadaka, hapa usije. Sisi hatutaki mtu maskini humu ndani, hapa hatukutaki. Ni kanuni ya kanisa. Tena nitaandika bango.
Mungu duniani huwa hatembei na marofa. Na marofa amesema kanisani nisiwaone. Mungu sio mimi. Mungu amesema rofa siende kanisani. Ha! Sasa imeandikwa wapi? Imeandikwa ukiwa rofa kanisani, sio kibango, makanisa yote huruhusiwi kwenda rofa. Ambia Musa, ambia Israeli wasije hapa mikono mitupu. Waambie hawa wasije hapa mikono mitupu. Asikanyage mtu kanisani mikono mitupu, Mungu amekataa. Tafsiri yake ni nini? Si marofa msije kanisani, ndio tafsiri yake. Waje wenye hela.
Kwanza kabisa nikusomee katika Hosea sura ya 6 mstari wa 6, imeandikwa, maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka ya kuteketezwa. Nataka ufahamu Mungu anataka nini kwa mtu. Tutaelewana tu. Nisome Mathayo, tutaelewana tu. Utafahamu hata hilo andiko msije mikono mitupu lina maana gani, lina sababu gani, lina kazi gani, linatumika wapi. Nataka tu kidogo mfahamu, kwa sababu nyie mnajua dunia sasa ni mali ya matapeli. Ni matapeli tu wanatakiwa kuishi. Sasa ngoja mjue haki na watu wa Mungu wapo, na walinzi wa ufalme wa Mungu wapo wanaoamini katika unyoofu wa mambo. Kanisani huingii ukiwa na fedha, unaingia kule tunaita ni kuzaliwa upya. Unaingia wakati huna kitu. Kanisa ndilo linatakiwa likufundishe. Imeandikwa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Likufundishe njia za kuishi kwa haki, kwa bidii, ndipo upate kazi. Katika hizo utakazozipata ndio usiingie mikono mitupu. Nitakuonyesha maandiko kwenye Biblia ambayo Biblia inasema kwanza mimi nitawapa nguvu za kupata utajiri, maarifa ya kupata utajiri, nitawaondoa adui zenu mbele yenu, mtazalisha, mtakapovuna na kuvipata ndipo msiingie mikono mitupu. Sio mlizodanga, mlizoiba, mlizotoka nazo huko nje. Kanisa inatakiwa liwe sababu ya huyu mtu kupata, na akishapata, tukija Agano Jipya, lakini hata na la Kale ile ile, halitaki huyu mtu aje atoe kwa lazima, inataka atoe kwa hiari. Na pengine utafahamu mikono mitupu ni nini. Huyu mtu anaweza akaja hana sadaka yoyote, lakini akafanya kitu, akafanya akadeki hapo kanisani, kama kulikuwa na shughuli za ujenzi akajitolea nguvu zake hapo, hiyo ikawa ni pesa, kwa sababu pengine mungelipa pesa. Mtu ni rasilimali, mtu ni mali. Mtu akisha kuwepo hapo ujue pesa ziko hapo. Kama unahitaji ni pesa, lakini mtu ni zaidi ya pesa. Lakini kikubwa kuliko, nataka ukae vizuri hapa, mjue naongea na hawa, bila shaka mmeshaona hawa ndo wahubiri ambao nataka wao wametawala kwenye mitandao. Kila upuzi wanaotaka kutema wenyewe ndo uwemo kwenye mitandao, alafu wasisawazishwe. Kuna mtu anasema mnashinda tu kwenye mitandao. Nashinda kwa sababu wewe unashinda humo. Dunia iko kwenye mitandao, wewe unashinda humo. Muweke mkutano, amhubiri injili kwenye mikutano. Hujaiona mikutano ya injili, unaenda wewe? Huendi kwenye mikutano ya injili, tunakukuta mtandaoni. Mwanadamu mhubiri alitumwa kwa mwanadamu. Kwa popote nitakapokupata ndipo nitakaposhughulika na wewe, ili kukuambia, tena sio kwa chuki, na kuambia mambo ambayo ili kupasa uishi. Sasa mitandao, we kazi yake unataka wewe unaona ngono tu, ajali tu, mabaya tu. Akitokea tu mhubiri unashinda mtandao, nashinda kwa sababu wewe unashinda. Kwa kuwa ndio nitakako kukuta wewe ni mtu wa Mungu.
Lazima uambiwe kitu cha asili ya ulikotoka, ili ikiwezekana turudishe moyo wako na tabia zako na njia zako, tukuambie hata madhara ya mitandao na vile ambavyo unataka huu unaviangalia kwamba hivyo sio sawa, kasoro mafundisho kama haya, na wewe upokee roho kama hii, uanze kunyoosha mapito ya Bwana popote unapoona pamepotoshwa. Kwa sababu Biblia, Yesu alipoanza tu kuhubiri alianza kwanza kunyoosha wahubiri walivyopotoka. Paulo anahubiri, ananyoosha, wanasema popote alipofika anasema naona mmeandika kwa Mungu asiyejulikana, mimi nahubiri Mungu anayejulikana. Wakasema anahubiri habari za desturi na taratibu ambazo hatujazoea. Wakasema waliopindua ulimwengu wamekuja huko. Kwa hiyo ujue kuhubiri ni kuweka sawa mahali popote ambapo hapako sawa. Ukisikia habari njema manake sema kinyume cha habari potofu. Sasa nasoma Mathayo hapa, Mathayo sura ya ngapi? Sura ya 9. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Nataka rehema wala si sadaka, kwa sababu sikuja kuwaita wenye hela, wenye watakatifu, nikuja kuwaita wenye dhambi. Kwa hiyo hao wenye dhambi waje tu. Mtu aliye na tatizo lolote na dhambi yoyote aje kanisani kwanza, hata bila sadaka, hata bila sadaka. Hivyo ndivyo Biblia inataka. Haya, twende katika sadaka ambazo kama kweli mtu akitoa sadaka ya aina hiyo mtaiita sadaka, naye mnaita sadaka, lakini Yesu aliiita sadaka. Luka 21. Luka 21. Luka 21. Luka 21 mstari wa ngapi? Luka 21 mstari kuanzia wa kwanza tu. Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona na mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko hawa wote. Huyu ni Yesu. Senti mbili, senti mbili anazisema zimewekwa, huyu ametoa kuliko wote. Niye mtu akitoa 100, 200, 500, mtaita sadaka nyie, wakata katonya nyie. Mliokuja na mbio za mwenge nyie, mnaojua utaua ni njia ya kujipatia faida. Watu usije kanisani, Mungu hataki marofa, Mungu hataki wasio na hera. Majambazi tu nyie, matapeli tu wa mjini nyie. Mungu yupi unayesema we? Mungu yupi? Mungu anataka makusudio ya kutokumuumiza mtu, makusudio ya kuwatendea watu vizuri. Kanisani hatuji kutoa pesa. Kanisani tunakuja kujifunza jinsi ya kufanya vizuri kwa watu wengine, na katika kufanya vizuri ndipo tutakapopata na hizo fedha. Na fedha zenyewe hata kitu toe kwa vitisho. Kwa kusomea maandiko, hata kitu toe kwa vitisho hivyo. Hamwanzi nyie Biblia, hamwanzi nyie kuhubiri. Wewe kusomea maandiko kama hivi matatu hapa. Yaani mmekuja matapeli tapeli, wanjanja ndo mnaojiita ni wahubiri. Hapo mnataka mambo yawe hivyo. Ukasome Yeremia sura ya 5, anasema manabii wametabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wameacha mambo yao hivyo. Mimi sitaacha yao hivyo. Tukaneni mtakavyotukana. Tukaneni mtakavyotukana. Hubiri injili, usishughulike na wahubiri wenzio. Sina wahubiri matapeli kama hao. Hao ni matapeli wanaochafua maana neno la Mungu. Sina wenzangu wa aina hiyo. Hii wanasema wewe nataka nisema ambayo sio nie. Hawa watakutana na ugumu katika kuendekeza utapeli wanaotaka mambo yao hivyo. Watakutana na ugumu kweli kweli. Watakutana na ugumu kweli kweli. Na uzuri wangu Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa maisha yangu, kwa mauti yangu Kristo ataadhimishwa. Hata mnipoteze, sio mnipeleke gerezani, sijui nipotee niondoke duniani. Hiki nilichokifanya kitahakikisha kina utafuna ulimwengu Kwamba alipata kuishi nabii katika nyakati zilizoharibika. I'm a pastor, mimi ni mchungaji, mimi na waumini kanisani kwa zaidi ya miaka kadhaa. Unaweza ukakaa hapa hujawahi kusikia mchango. Sadaka ni chombo kimoja tu. Mimi nafanya ibada kila siku ya Mungu, kila siku, fuatilia ibada kila siku usiku, ila sadaka tunatoa mara mbili tu kwa juma, mara mbili tu, Jumapili na Jumatano. Chombo kimoja tu ambacho mtu ameleta 100 sawa, hajaleta sawa, nimepungukiwa nini? Waumini wangu wamepungukiwa nini? Moja kati ya kanisa ambalo watu wamefanikiwa sana ni sisi. Sisi tumo, sisi tumo. Acheni kuwadanganya watu. Mimi unaweza kukaa zaidi ya mwaka, miaka miwili mitatu, hujawahi kusikia mchango. Sina daftari la katibu wa kuchangisha michango kwa ajili ya mchungaji. Hamna daftari. Inapotokea kuna kitu nafanya, asilimia kubwa watu huchangia pale inapotokea kuna chakula wao wenyewe. Lakini vitu vingine kama kuna kitu nanunua mimi au tunajenga hapa kanisani, natangaza tu aliye na chochote anayetaka kufanya chochote, wanafanya. Nalo hilo sio la kila wiki, sio la kila mwezi, huenda mara moja kwa mwaka, na halina daftari maalum vinginevyo la kukusanyia tu kujua ziko shilingi ngapi basi. Lakini hakuna daftari maalum la kwamba tujue wanaotoa na wasiotoa. Hamna. Sisi fanya kwa moyo. Mimi utasali hapa hata miaka 5 hujawahi kutoa sadaka au fungu la 10, sihangaiki nalo. Ninachojua Mungu anataka rehema wala sio sadaka. Kusomee Wakorinto sura ya ngapi? Sura ya 9. Sura ya 9 ndio. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Mungu asingetaka tutoe kwa mabavu, kwa vitisho vya kitapeli tu hivi. Mtaambiwa sawa na upotovu na nguvu mnayotumia kupotosha mambo duniani. Na hii Tanzania ina walinzi. Tanzania ina walinzi. Cheka yenu ni amefungwa, amefungwa, ameuawa, kauawa mwanae sasa, amekomeshwa. Hiyo ndio cheka yenu. Lakini pumzi yoyote nitakayotoa, nitahakikisha nanyosha mapito ya Bwana. Nanyosha kwamba Mungu alitaka tupite hapa. Soma andiko la mwisho hapa kwa habari ya usawa. Kabla ya mwisho pengine nianze kutoka hapa. Mungu aliagiza watoe sadaka watu wa aina gani? Kutoka 25 mstari wa 2, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sio mtu ambaye unamtisha, lova msije hapa kanisani, kama huna hela usije. Matapeli tu nyie, matapeli. Hata kama mna backup ya tawala ambazo zitatufunga na kututesa, matapeli tu nyie. Msiaite makanisa hayo, semeni wasije kwenye vikoba. Hivyo ni vikoba, sio kanisa hilo. Msichafue neno la Mungu duniani. Ikaonekana Yesu alitokea bure. Kanisa hivyo mnatapeli watu, wanafilisika wanaondoka, wanakuja wengine, mnatapeli wanafilisika wanaondoka. Nani aliyewaambia tunabarikiwa kwa kutoa? Tunabarikiwa baada ya kutoa. Daudi anasema katika vingi ulivyotupa tumekutolea vichache. Nyakati wa kwanza 29. Katika vingi ulivyotupa, nikusomee nalo hilo, nikusomee hilo. Nyakati wa kwanza 29. Nyakati wa kwanza 29. Sikia. Sikia watu waliotoa. Mnaanza nyie imani nyie. Tunakata kaa tonya nyie. Mnaanza nyinyi imani nyie. Nyakati wa kwanza sura ngapi? Sura ya 29 mstari wa 9 pale, 12, 14. Some tisa kidogo. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wakamtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. 12.
12, utajiri na heshima kutoka kwako, nawe watawala juu ya vyote na mkononi mwako. No, niende 14. Lakini mimi ni nani? Yes, 14. Mimi ni nani na watu wako ni nani, hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Lazima Mungu awabariki kwanza watu, ndipo watoe kwa kupenda. Wanaviona hivi vitu kwa kweli Mungu tumemwona akitushindia pale, akitusaidia pale, akitupigania pale. Naongea mimi ni mchungaji, kwani mnaona njaa ni njaa fulani hivi? Kwa naona basi ndio mtu fulani hivi. Hamna. Hamna. Mimi na makanisa sehemu huko na huko na huko na huko, lakini hakuna agizo lolote la usipotoa fungu la 10 wewe sio sehemu ya kanisa hili. Na yani kwenye makanisa yangu yote anaweza akawa ni watu, ni makanisa matatu mawili matano tu, linaweza likawa na nikumbuka kwa fedha yoyote. Mimi naoneaga huruma kwamba hebu badilikeni kwanza, muwe wema kwa watu. Anayeweza akaweza ndiye anayeweza akafanya mara moja, wengi wa kila wakati anaweza kuwa mmoja, wawili, watatu kati ya makanisa 50 ambayo yote na yangu. Sijawahi kuwachukia, sijawahi kuona maadui. Zaidi ya yote mimi nitatoa vitu, nitawasapoti kule waliko, Mungu akinibarikia mimi. Kwani nimekuwa after all sina budget ya ninunue nini, niende hoteli gani, niende kutalii wapi, niende kuzurura wapi, sina budget. Na kwa sasa hivi ambapo injili yangu ni kwenye mitandao, kanisa langu ni kwenye mitandao, kwa sababu ndio muliko, taka usitake, huku huku nitakufakamia huko, sio unatazama ngono tu na mipira na mambo ya kipuzi. Utatazama neno la Mungu whether you want or no. Nashinda mitandaoni kwa sababu wewe unashinda mitandaoni. Kwa sababu wewe unashinda mitandaoni, nitashinda unakoshinda. Kwa sababu roho yako Mungu anahitaji. Sio maandiko mangapi hapa? Mbona maandiko maelfu kwa maelfu yako hapa. Tuone kumbukumbu hapa. Mungu anapo usiingie mikono mitupu. Anataka usiingie baada ya nini? Usiingie baada ya nini? Kumbukumbu la Torati sura ya 20 ya ngapi hapa? Ya 9, ya 8. Yes, ya 8. Ya 8. Mstari wa ngapi? Sura ya 8 mstari basi mstari wa 14. Basi hapo moyo wako no. Mstari wa 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana. Hapo ndo usiingie mikono mitupu Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani, kwa maana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwangu, nguvu zangu na uwezo wangu na wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandaa miungu mingine na whatever, usimsahau, hautaingia mikono mitupu, kwa sababu kutakuwa na vitu ambavyo Bwana amekuongoza, amekusaidia kupata. Akina kata katonya, matapeli nyie, ila kwa jasho ama kwa damu mtapata kujua nabii alipata kwako. Au mtakuwa mna posti chochote tu mitandaoni hata vya kupotoa watu. Hivi vitu vimeendelea miaka mingi sana. Mungu aliandaa mtu wa kuja kuvishughulikia. Najua miaka mingi kwenye makanisa mengi hapa sishughuliki na nyie, tunashughulika na kundi zima Na tapeli tapeli watu kwa sura kama hiyo. Wengi kama una sadaka usije kanisani. Hapa kiti kwa kiti, funga mlango asitoke mtu, lazima utoe hela. Mitapeli nyie, mikatibu, mizee wa kanisa, yote mnaofanya hizo shughuli za kuchangisha watu kwa lazima. Mitapeli, kuhubiri kila siku, kutoa fungu la kumi, kumgusa Bwana, kumjaribu Mungu, kupanda mbegu, matapeli tu nyie. Inawatosha kwa leo. Mrushe rushe na vingine. Mlinzi, tuko kazini. Pita mtandaoni tukakutumerusha utumbo, tunaanzia huo kuweka sawa wewe na watu wengine. Nashinda mitandaoni, tunashinda kwa kukagua kinarusha nini. Tukishamaliza upande wa hawa kaanza tukaona, kwa sababu mmoja nikaona nimesema suruali zimefutwa zote mtandaoni. Nikasema hii sawa. Tumesema habari za kurusha vitu vya ovyo ovyo, tukaona sasa anaanza kurusha vitu kwa mpangilio mzuri, kwa kuhofia asija karibu. Sema safi, mambo yao hivi. Hizo ujinga ujinga tu. Na tunajua wengi wa mnaoonywa Mungu anawapenda na anajua mnaweza mkageuka. Hii sauti ya mtu aliyetoa gerezani, sema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Ili atakayefungwa, atakayeteswa ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.